Hivi we mtoto, mji mkuu wa Tanzania ni Sumbawanga. Kwenye ramani gani umeangalizia? Hivi uko shuleni huo unaenda kucheza kombolela? Hapana baba, ila mimi nishakwambia nipeleke gereji, mimi shuleni sielewi. Nikupeleke gereji ukafanye nini? Ukaunguze injini za watu? Hivi we mtoto na akili gani? We nguruwe mwitu. Jana umechukua chumvi ukaweka kwenye chai. Eti nimefundisha mapishi. Mapishi gani? Kutuandalia kuuma savula. Kwanza leo kwa nini hujaenda shule? Baba, mimi sijakalili tebo. Leo mwalimu ningeenda angenipiga. Ijani umekalisha kinyunya nyumbani kisa hujakalili tebo. Alafu ada niliyolipa akasome kenge au? Sasa ingia ndani, chukua vikakula vyako, mguu wako mguu wangu mpaka shuleni. Alafu nikaangalia mwalimu gani mkorofi nikukabidhi kwake. Yaani siku ya kutafuta wewe ningejua, ningekutupa chooni nikala mzungu wanne na mke wangu. Miemko ya ghafla, mama yako alikuwa na haraka haraka. Hatukutulia hata kutafuta mtoto vizuri. Ona sasa madhara yake. Haraka haraka tumeenda kuzaa majanga. Huyu mtoto kikapu cha kuendea sokoni. Nimekumbuka eti baba, mamangu alienda wapi? Na mimi najiulizaga mpaka leo, alikunyonyesha akakuacha umeshiba, akaenda kusikojulikana. Ningejua ungekuwa mkubwa ungekuwa hivi. Ningekukausha hata kabla meno hayajatoka. Hiyo dhambi ningejielezea mbinguni. Ina maana mimi sina mama? Ndio mama huna. Alafu hata kuzaliwa haukuzaliwa. Uliokotwa chooni. Kumbe inawezekana mtu kuzaliwa chooni. Mimi nilizaliwa kwenye choo gani? Cha stendi. Naomba nyamaza tuondoke. Sasa mwalimu, nilikuwa naomba kuuliza. Eti hakuna kitu chochote ambacho tumia kuchapia wanafunzi tofauti na fimbo?
Kwa nini? Mwanao kakutwa na alama?
Si bora hata ningemkuta na alama. Mimi nimeuliza tu kama kuna kinondo. Yaani kiufupi, nataka kukukabidhi mwanangu, nataka kukulipa kumchapa asipoelewa darasani.
Ndo nimchape na nondo mwanao yule, lakini
Ni bao langu ndo maana nimekuruhusu. Mimi ndo na uchungu naye. Baba, piga mpaka aseme.
Nikimvunja je?
Machela na wilichea ni vya kazi gani hospitalini? Leo alikuwa nyumbani ajaja eti kisa jakaili tebo. Ndo nikamlazimisha kumpeleka nikamswaga mpaka hapa shuleni.
Kwani huu mwanao, huu ujinga wake karithi kwa nani?
Kwa mtazamo wangu mimi naona ni kote tu, kwa sababu baba akili hana, mama ndo huyo mtangaji. Wazani akili itakaa sehemu gani? Hana akili hata moja. Yaani kangekuwa kakike, kangekuwa kashapewa mimba akiwa na miaka 13.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Yuko wapi?
Mwalimu Oscar, eti umemruhusu Kitufe aende nyumbani, kasema babake kafa, ndo katoka kuomba ruhusa sasa hivi. Mataka kuniambia Kitufe ameshaenda nyumbani na nimekuja kumleta hapa shuleni.
Mwanao karudi nyumbani? Kuna msiba wa nani?
Usijali mwalimu, ngoja tukazike. Kama tutasafirisha nitakupigia simu.
Kwani ni kweli kuna msiba?
Ndiyo.
Nani kafa?
Aliyetangulia nyumbani. Hivi kweli kila siku unafeli mtihani? Kwani wewe ni mtoto wa nyumbu? Osama rais wa Ujerumani? Hapana baba, yani unajua baba, mda mwingine sisi hapa tunakuwa tunaingia kwenye chumba cha mtihani ila unajikuta unasahau. Yaani sijui una akili gani Mungu wangu, hicho kichwa gofu. Yaani Adolf Hitler ni rais wa tatu wa Tanzania. Kweli mama yako alivyokuwa na mimba aliangukia tumbo, utosi wako ukachanganyikana na mate. Kwa hiyo ukazaliwa ubongo wako umelowa, umelowa kabisa. Hivyo una akili kweli? Yaani baba we mkali. Sisi hapa shule wanatuambia mkifika nyumbani waambieni wazazi wenu wawafundishe kidogo. Sasa we huwa mkali hata unifundishi. Yaani hapa sina mtoto. Dawa yake ni kumjaza ujinga. Akikuwa awe kama baba yake. Mimi nanunua hata ugomvi wa vilema na wachamba mpaka wanapata miguu kihisia. Ehe, ulitaka ufundishwe nini? Ehe, eti tumeambiwa eti zamani kulikuwa na matiti taxi. Hii baba unaijua? Ndiyo. Sasa kuhusu kwenye matiti taxi, hapo walikuwa wanaangalia, kuna watu walikuwa kifuani kama wana mashamba ya matikiti. Hao ndio walikuwa wanalipia. Na ilikuwa ni kwa wanawake tu, hakuna hata mmoja mwanaume hata mmoja aliyekuwa alipia matiti, labda kama awe amezaliwa nayo. Kumbe zamani wafungwa eti walikuwa wananyongwa. Hapana. Yaani zamani kulikuwa na mfungwa mmoja aliyekuwa anaitwa Kantala na Odama. Hawa waliigiza movie ya Yesu ambayo inaonyesha mateso yake na jinsi alivyoikomboa dunia. Kama nakumbuka kuna kipande kimoja mule Zakayo kapanda juu ya mti hata kujinyonga. Yesu akamwambia aache utoto. Ule mti alikuwa hata kujinyongea Zakayo ndio mti ambao walikuwa wajinyongea zamani wafungwa.
Kwa hiyo zamani walikuwa wananyongea watumwa pale. Kumbe ndo maana movie ya Yesu watu wanaipenda. Kumbe kule mule kuna mti wa wafungwa walivyokuwa wale watumwa walivyokuwa wananyongwa. Na Gaddafi ni nani? Anauza isikilimu za Bakhresa za ukwajo pale Buguruni. Kumbe wote ni Watanzania. Na Idi Amin je? Idi Amin ni trafiki, alikuwa anasimamia magari mpakani kati ya Uganda na Tanzania, bila yeye magari hayapiti. Si hivyo baba, unanifundisha vizuri mpaka mimi naelewa. Sasa la mwisho ambalo nakumbuka eti nani alichanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar? Marehemu babu yako. Ndo alichanganyia wapi? Shinyanga, kwenye makaburi ya mashujaa. Yaani Simba mwenda pole ndo aliyemla Yanga. Hivi we mtoto mwenye kichwa kidogo kama kidonge cha kutolea mimba, nalipa ada 300,000 ili uende ukasome usaidie kenge zako ulizozibeba humo kiunoni, lakini unaona mimi baba yako zumbukuku mzungu wa leli, hiyo hela sina kazi nayo eti. Si bwana ningenunua machungwa au miwa ya 300,000 nikasafisha figo. Yaani baba wewe unafoka, umenishtua kweli mpaka kwenye chai nimeweka chumvi. Umeshituka na nini wakati ndo kawaida yako? Haya weka na hoho, katia karoti, usisahau na nyanya chungu ili chai inoge. Sasa baba, mimi nimekosea wapi? Ujue baba, walimu wenyewe wanachanganya. Hapa nataka nikimaliza kula niende akina Frenki kutafuta umri wa mama yake. Unasemaje we mende shoga? Umri wa mama yake? Wewe wa kazi gani? Mwalimu alisemaje? Alisema kwamba umri wa Frenki ni miaka 13 na baba yake ana miaka 40. Umri wa mama Frenki ni mara 3 ya umri wa Frenki. Tafuta umri wa mama Frenki, ndio maana nataka kwenda kwao. Kwa hiyo Frenki ana miaka 13, umri wa mama yake ni mara 3 ya umri wa Frenki. Haya, 13 mara 3 ni ngapi? Hapo 8. Yaani kabisa na mimi mbele za watu huko nasema kabisa nina mtoto. Hili toto au fuko la mavi. Ningejua ukiwa mkubwa ungekuwa hivi wewe. Yaani akili zingekuwa kama hizi. Ningekupika supu ukiwa na miezi 2. Haki ya Mungu nasema. Na simu yangu mbona haiwaki, imezima? Umeichezea? Hapana, haijazima. Ni kioo kimepasuka. Si ule muda inaita mimi nikakwambia baba, simu inaita nikuletee, ukanijibu hapana itupe, ndo nikaitupa. Unasemaje we siafu mwenye maipsi, mwana kujisaidia makaburini mchambia misalaba, kwamba simu yangu imefanya tena? Sitaki hata sitaki kusikia jibu lako kwa mara ya pili. Kusanya kila kilichokuwa chako kapange. Jamani baba, mimi si bado mtoto. Una utoto gani? Sabuni zinaisha kila baada ya siku 2. Wewe mtoto mjukuu ibilisi. Naenda kwa mangi kukopa unga nisikukute hapa. Sasa mimi nitaenda wapi? Kwa hiyo mlio wa kuku, naenda kwa mangi nisikukute. Tutagawana viwanja vya serikali. Leo nakupiga, nimezamilia kukuua. Kama lizana mamba, unaulizwa haba na haba, unajibu ni kibaba. We ni mtoto au shetani mwenye walaza? We mbulula, una machungwa 8, umekula yote, yanabaki mangapi? Mawili. Unasemaje wewe na hiyo sura yako ndogo kama kidonge cha kutolea mimba? Sura ngumu kama nyuki bodyguard. Yaani una machungwa 8, umekula yote, unabakiza mangapi? Au tufanye matatu. Umetumia njia gani? Nimetoa. Hapa umetoa, umesawasawa. Hivi we mbwa koko, shuleni unaendaga kufungisha ndoa nzi na mende chooni au? Yaani baba, sasa hivi shuleni tunaletewa maswali magumu mpaka tunashindwa kufaulu. Maswali mengine hata wewe usingepata. Eti wanakwambia sijui mara popo mbili zavuka mto. Sasa mimi nimeziona saa ngapi? Nitajibu jibu ambalo mimi silijui. Hapo ni kweli nyumbu wangu, hauwezi jibu jibu ambalo haulijui. Haya, ngoja nikuulize na wewe kama utaweza kupata jibu ambalo wewe haulijui. Eti Tanzania imepata uhuru mwaka gani? Mimi sikujibu. Sasa we naye mwanangu, hilo swali mbona jepesi? Tanzania ilipata uhuru tarehe 7 mwezi wa 7, yani 7/7, siku ya 7/7. Uhuru waliutoa Uingereza, ulikuja na meli ya mizigo. He, kumbe uhuru ulikuja na meli? Ndiyo, ulikuja na vitu vya sensa. Ehe, swali lingine. Ehe, kuna ile eti pita huku nipite huku tukutane kwa mjomba.
Mjomba wako hayupo, kahama. Pale alipokuwa anakaa mwanzo hayupo. Kwa hiyo hapo jibu tutembee wote tusipoteane, maana hatupajui tunakoenda. Mjomba wako amehama. Kwani mwanzo mjomba alikuwa anakaa wapi? Ni kule kwetu tulipoenda ile siku na mama tukakuta gari lake limepaki nje. Kumbe mwalimu anamjua mjomba. Si ndio? Ndio maana amekuuliza kwa sababu anajua kila kitu chako. Alafu baba, kabla sijasahau, tumeambiwa tupeleke 10,000 za graduation. Wewe unaenda kusherehekea nini? Sikumaliza shule. Yaani nikupe hela ukasherehekee kupoteza hela yangu. Napoteza hela? Ujue baba, mimi nina akili shuleni siku za mtihani. Yaani nitoe 10,000 ukasherehekea ujinga wako. Kwani lazima usherehekee? Mbona mimi nilimaliza na nilikuwa wa 87 kati ya wanafunzi 79. Ina maana kuanzia 80 mpaka 87 wote hawakufanya mtihani na sikusherehekea. Kwa hiyo wewe ndio unapenda shule sana. Yaani baba, sipopeleka mwalimu mkuu mkali. Tena nisikilize kwa makini, ukamwambia huyo mwalimu wako mwenye nywele zimemchachamaa kama kapigwa na radi. Wakati nakupeleka shule ananiambia leta fyekeo, maleta jembe, ndio sijui leta ufagio, maleta limu. Sikujua kama napeleka fisi kwenye bucha. Ningejua ile hela ningenywea bia nikaongeza kitambi. Wewe kwa mawazo yako utafaulu? Ndiyo, na nitaenda shule za vipaji maalumu. Kwa hiyo unavyojikojolea utaenda shule gani ya kipaji maalumu cha kujikojolea? Utaikuta kuzimu au? Hebu nitolee kelele hapa, hela ya graduation sijui graduation. Sina hela. Kwa hiyo mlio wa kuku, pita huku nipite kule, tukutane mtaani. Kazi za nyumbani afanye nani? Mama yako mdangaji, baba yako mbea, unataka kuwa dokta, labda ya mifugo na mende chooni. Nasemaje hapa haolewi mtu.
Wewe unaipinga hii ndoa kama nani?
Napinga ndoa kama mpenzi wa mwanao. Yaani kanilia vyangu ondoke hata sijakilamba. Wewe kwa wewe kuweza. Tena wewe ajuza usije ukanichanganya kabisa wakati natongozana ukuwepo. Tusije tukavunjana heshima. Nitakuzalilisha.
Hizo ni shobo zako. Leo mwanangu anaenda kwake, mwache aolewe.
Yaani hapa ndio mtachagua nyie. Mnipe hela zangu au anipe leo siku nzima nimshindue ya hela yangu yote, kesho mje mmozeshe.
Mwanangu sio sanamu la madukani, kafundwa kafundika. Nyota yake inaonekana mtaani, ndo maana anang'aa mpaka sasa hivi atakuolewa.
Ebu kelele kwa mwanamke gani? Yule ambulance anabeba chochote kinachoning'inia. Yule ni kipozea kiu tu. Eti kafundwa. Kafundwa na nini? Vitumbua au kababu? Kwa nyota gani ya mchele ya kupendwa na njiwa na kuku? Sitaki kujua. Kafundwa kafundika. Na nipeni mwali nichafue.
Hatoki.
Kwani hiyo ndoa mtafunga masaa 24? Nitamsubiri nje. Kama mna nje mbili mwambie apite kwenye hiyo nje nyingine.
Mama, naomba nipishe niongee naye mara moja. Kwani Yombo una shida gani? Niache niolewe. Wakati wako si umeshapita?
Wakati ulipita ukaenda wapi wakutana nao? Sitaki kujua. Wakati unakula hela zangu kama baba yako aliwekeza kwangu ulikuwa mkavu, sasa hivi wajifanya utaki. Sitaki kujua. Mama, vua shela tukasherehekee udangaji wako.
Yaani mimi nitoke hapa nikaale na wewe unifie kifuani mzee mzima.
Yaani mimi nifie kifuani kwako wewe mwana kujisaidia mbugani mchambia swala. Kwa kifua gani ulicho nacho? Ziwa limekushuka kama ndare ya mwehu. Mtoto mzuri umekomaa kama mama yako alikuwa anakula kokoto wakati ana mimba yako. Unajifanya mzuri kwa uzuri gani we chai ya rangi ukipona fatwa na nzi kahaba mwenye degree wewe. Yaani leo utajua ujui mama. Hapo ulipo huna mifupa kote kote. Leo nitakutoa cheche, siondoki mpaka ukalipe hela zangu.
Kama staki.
Sitaki nyimbo ya Mbosso, naondoka sufuria la wali au tunakuoa wote. Hili baridi uolewe wengine tupunguzie wapi? Mpaka tukaukie ndani. Mama, kimekulamba, si banduki, tunaondoka wote.